Shauri la hujumu uchumi namba 2 la mwaka 2024 linalohusishwa na watu wanne kukutwa na nyara za serikali limefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Waliofikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kiteto ni Hamisi Hasumani, huyu ni mwalimu wa shule; Amidu Omari, huyu ni muuguzi wa hospitali ya wilaya ya Kilindi. Wengine ni Ramadhani Rajabu, miaka 61, ambaye ni mkulima. Jerome Mgosi, huyu ni ana miaka 37, naye ni mkazi wa Lengatei wilayani Kiteto. Kwa mujibu wa hakimu mkazi mahakama ya wilaya ya Kiteto Bonifasali Mwita, amesema watuhumiwa hao wametuhumiwa kwa kosa la kuhujumu uchumi. Amesema kosa hilo ni kinyume na kifungu cha 86 kifungu kidogo cha pili na cha tatu sheria ya wanyamapori na kifungu cha 14 kifungu kidogo na cha kwanza. Pia kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya hujumu uchumi. Hakimu Mwita amesema watuhumiwa hao walikamatwa kijiji cha Losoweto kata ya Lengatei wilayani Kiteto wakiwa na pembe hizo za ndovu zenye thamani ya dola za Kimarekani 20,000 sawa na shilingi za Kitanzania 50,079,208. Hata hivyo, watuhumiwa hao waliposomewa shtaka hilo kwa pamoja walikana. Hivyo kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024. Nje ya mahakama tumezungumza na wakili msomi suala la hujumu uchumi, na hapa anaeleza.
Kimsingi kesi za uhujumu uchumi ni kesi zote ambazo makosa yake yameainishwa sheria ya kudhibiti makosa ya uhujumu uchumi na makosa ya kupangwa sura ya 200 kadiri ya mapitio ya mwaka 2019. Sasa mtu kimwambia hivi anaweza simtoshe, walau ukimtajia mfano hayo makosa anaweza yakafahamu. Mfano mojawapo wa makosa ya uhujumu uchumi ni makosa ya madawa ya kulevya, makosa ya nyara za serikali, wanyamapori na mambo ya misitu, lakini pia makosa ya kuharibu miundombinu kama reli, umeme, simu, barabara, maji. Hayo yote ni makosa ya uhujumu uchumi.
Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Jafari Hamisi.